إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله تعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu ni katika imani, khutba yetu ya leo itakuwa na unwan masuliyatul abai tujaha al-aulad, masulia ya kina baba, ama kwa lugha nyingine masulia ya wazazi kwenye kuwaelekea watoto, ama masulia ya wazazi juu ya watoto wao. Sisi tulifahamu ya kwamba kwa lolote tunalolifanya katika dini yetu hakuna kitu kilichowekwa pasina mpango ama mpangilio, kwa lolote lililoko kwenye ibada na kwenye mengineo. Lakini ukiliona jambo limewekwa na sheria yetu, fahamu ya kwamba hili ni jambo ambalo kwamba Mungu kaliwekea mipango yake. Sasa hata sisi kwenye kuwa na watoto si jambo ambalo kwamba ni bure liliatwa hivi hivi. Sisi kwenye kuwa watoto, lakini tuna wazazi wetu, kupatikana kwa hao wazazi ambao kwamba ndio sababu ya sisi kupatikana si jambo la hivi hivi, ni mipango imepangwa na Mungu. Ndio kaona ya kwamba kila kitu Mungu kakiwekea mipango yake na haki zake na mienendo yake. Sasa watoto kwetu sisi wazazi tuna masulia kwa watoto wetu, kama ambavyo kwamba watoto wetu wana masulia kwetu sisi. Kwa lugha nyingine, sisi tuna haki kwa watoto wetu kama ambavyo kwamba watoto wetu wana haki kwetu sisi. Ndivyo mambo yalivyo. Na haya mambo kwenye kuwekwa hivi, angalia hata la mtoto, kulingana na hotuba yetu ya leo, hata la mtoto kabla kuhusiwa kuhusu wazazi wake, walihusiwa wazazi kuhusu watoto wao kwenye aya mbili tofauti, yusikumullahu fi auladikum, na aya ya pili wawasaina linsana biwalidayhi husna. Aya mbili hizi wanazuoni wasema wasia wa mzazi kuhusu mtoto wake ulitangulia kabla hajapawa wasia mtoto kumhusu mzazi wake. Kwa hivyo ina maana ni jambo ambalo kwamba ni kubwa sana. Wanazuoni mheshimiwa watuambia al-ummu ma'al abdu yutlaqu alayhima al-abawani, baba pamoja na mama hawa huitwa abawani, kama qala ta'ala fi surati an-Nisa, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala katika surati an-Nisa ayatul mawarith, kwenye aya ya wirathi, aya ya 11, wali abawaihi likulli wahidin minhuma sudus mimma tarak, na kwa wazazi wake wawili baba na mama, kila mmoja wao atapata sudusi kwa kile alichokiacha yule aliyofariki. Wema waliotangulia vile vile Wakataka kutoa aya katika Qur'ani kuonesha ya kwamba la mtu kupata watoto ni jambo kubwa sana na neema kubwa sana ambapo kwamba mwanadamu atakaposhukuru neema kama hii. Kuna watu wameoa na kuna watu wameolewa, miaka na vikaka huingia, lakini hawajajaliwa kwenye kupata watoto. Na neema miongoni mwa neema za ndoa ni mtu kupata mtoto. Kwa hivyo ukiwa na watoto, shukuru Mungu kwa hilo. Ni wingi ambao kwamba hawana watoto, na watoto kuonesha kwamba ni neema na ni jambo bora. Watu simama wakaomba watoto, na dalili iko kwenye Qur'ani juu ya mitume wingi waliomba watoto, lakini shika tu la Nabii Allah Ibrahim, Rabbi habli minas salihin, ewe Mola mlezi, nipe mimi tunu na zawadi kutoka kwako ya mtoto ambaye kwamba ni mwema. Kwa hivyo mambo huombwa na watoto huombwa, lakini nataka kusema tu kwa kupitia aya ya Mungu aliyosema katika Sura Shura aya ya 49 mpaka 50, lillahi mulku samawati wal ardh, ufalme ni wa Mungu mbinguni na ardhini. Yakhluqu ma yasha, Mwenyezi Mungu huumba kitakacho. Yahbu liman yashau inatha, huwapa kwa wale anaowataka watoto wa kike. Wayahbu liman yashau dhukur, na Allah tabaraka wa taala vile vile huwapa tunu na zawadi wale anaowataka watoto wa kiume. Au yuzawijuhum dhukurana wa inatha, au humjalia mtu watoto wa kiume na watoto wa kike. Wayaj'alu man yashau aqiman, na Allah tabaraka wa taala kwa mtakaye humfanya kuwa tasa. Innahu alimun qadir, hakika Allah tabaraka wa taala mwenye kuelewa mambo, mjuzi wa mambo na muweza wa kila jambo. Kuna watu wamejaliwa watoto wa kiume peke yake, na kuna watu wamejaliwa watoto wa kike peke yake, na kuna watu wamejaliwa watoto wa kike na wa kiume, na kuna watu wamefanywa tasa hawazai kabisa. Hapa nataka kusema ya kwamba hayo yote ni ya Mungu, na Mungu ndio aliyoyapanga hayo, na amepanga hayo kwa hekima ya hali ya juu kabisa. Nasaha yangu ni kwamba sisi huoa, lakini tukakuta ya kwamba ukawa na mke kawa hazai, ikawa kwenye kutozaa kwake ikawa sababu ya kutothaminiwa kwenye familia. Ima ikawa sisi waume sisi wenyewe tukaonesha kutokuwa na thamani na wao wake zetu, wakasimama familia yetu na wao kuonesha kwamba hawana thamani na wao. Lakini masikini ni kwamba utasa wake si yeye alotaka, naye hutamani kuwa na mtoto kama ambavyo kwamba wenzake wana watoto, lakini ya Mungu na mtu hayashindani na mambo ya Mungu. Mungu hufanya vile atakavyo. Lakini leo kuna wanawake hudharauliwa ndani ya majumba, na kuna wanawake huteswa ndani ya majumba, na kuna wanawake hukejeliwa na kufanywa si lolote chochote, sababu ati ni tasa. Utasa hakutaka yeye, utasa aliompa ni Mungu. Allahumma iwe mwanamke ambaye kwamba hufunga kizazi kutotaka kuzaa na wewe basi na wewe kufahamu. Kufahamu kwa hayo masala mengine, lakini asili ya tasa mtu hajipi mwenyewe, kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Al-abau aqrabu nnasi ila al-aulad, wazazi ama mababa ni watu ambao kwamba wako karibu zaidi na watoto. Allah asema katika Suratul Baqara ya 200, fa idha qadaytum manasikakum, pindi mtakapokamilisha na kumaliza mambo yenu ya haji, fadhkurullaha kadhikrikum abaakum au ashadda dhikra, mtajeni Allah tabaraka wa taala kama vile mnavyowataja baba zenu au zaidi ya hivyo mnavyotaja baba zenu. Lakini aya hii wanazuoni wasema Allah tabaraka wa taala yuwaonesha ya kwamba baba ama mzazi ndiye wa karibu kwa mtoto. Mungu akapiga mfano kwa aya tuliyoitoa, lakini leo utakuta ya kwamba Mtoto huwa na mambo ya mtatiza. Kwenye kutatizika kwake hawezi kumkabili babake kueleza yale alionayo. Mma utakuta mtoto hutoka kaenda kawaeleza wengineo, wakampa mwelekeo ambao kwamba sio, wakamtoa kwenye dira na kumtoa kwenye msimamo wa sawa. Sisi kama kina baba na sisi kama wazazi twastahiki kufanya urafiki na watoto wetu ili tujue matatizo yanayowakumba watoto wetu ni yapi. Tusipofanya urafiki na wao na sisi tukiketi mbali nao, mambo yataharibika, mambo yatachefuka. Si usimba masaa 24 kuwa mkali ndani ya nyumba, kuwa mkali kwenye nyumba panapostahiki kuwa mkali. Umeingia nyumbani, watoka kuswali, watu hawaswali, watu waangalia sinema, watu wafanya mambo yasioeleweka. Una haki kama baba kuonesha uume wako na usimba wako wakati huo, lakini sio ni usimba masaa 24, kila ukiingia ni hasira. Hata mtoto akitaka kuwa na jambo kutaka kukueleza huogopa, maskini babangu asije kanichukulia vingine. Sivyo hivyo, tubadilisheni msimamo, kwa sababu wema waliotangulia tuambia wazazi ndio walioko karibu mno na watoto wao hata kuliko mtu mwingine yoyote. Allah tabaraka wa taala atuambia katika Suratu At-Tahrim aya ya 6, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, qu anfusakum wa ahlikum nar, jiokoeni nafsi zenu na watu wenu na moto. Ali radhiallahu anhu asema allimuhum wa adibuhum, wapeni wao elimu na wafundisheni wao adabu. Sisi kama wazazi na sisi kama waume twastahiki tuokoe nafsi zetu na watu wetu kutokamana na moto. Na hilo litapatikana vipi? Ama kwa jambo gani litatupa sisi nguvu na sapota kwa hilo? Ali atuambia kwa elimu na kuwapa watoto adabu. Lakini wako ambao kwamba kati ya watoto leo hawasomeshi. Mtu baba mzazi na hamsomeshi mwana, na habari hana wala hajali lolote. Kimtizama mtoto yu azurura enda huku, azurura kenda huku, hasomi, hasomeshi. Na baba yu alijua hilo, lakini hata hamakiniki kwenye kufanya utaratibu juu ya hilo. Ni makosa sana ikiwa humsomeshi mwana, tena kwa elimu zote, elimu zote. Mimi msimamo wangu kwa elimu alionipa Mungu chache, nasema ya kwamba ni haki mtoto kusomeshwa madarasa na skuli, ni haki. Ukimsomesha mtoto wako kwa dunia ya leo madarasa peke yake pasi na skuli, umemkhini mtoto wako. Ndio msimamo wangu. Umemfanyia khiana mtoto wako kumsomesha madarasa peke yake pasi na kumsomesha skuli. Usomeshe zote mbili kulingana na ulimwengu ulivyo. Ni tu tusifadhilishe skuli kuliko madarasa, hapo ndo penye tatizo. Lakini kwenye kusomeshwa ni wasomeshwe watoto elimu zote ili wapate manufaa hapa duniani na kesho akhera. Leo pasina usomi hakuna jambo utafanya. Leo ikiwa ni msomi mambo kazi kaifu na vipi usipokuwa msomi? Sisemi ya kwamba usiposoma kwamba hutopata riziki, la, hayo mambo ya Mungu. Lakini sana ilivyo ni kwamba ukiwa na elimu ya mambo basi utafanya mambo kiungwana na mambo kisawasawa, lakini usipokuwa na elimu utafanya mambo kijinga na utafanya mambo kimakosa. Na watoto wetu tuwasomesheni hususan dini, ili mtoto apate kufahamu ya kwamba kuna thamani ya mzazi yastahiki patikane. Sisi tutakufa na sote tutaondoka, lakini sikia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalathin, sadaqatin jariya au ilmi yuntafa'u bihi au waladin salihin yad'u lahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia mwanadamu akifa amali zake hukatika, hana tena cha amali isipokuwa kwenye mambo matatu: sadaka yenye kuendelea, msikiti, madarasa, visima na mengineyo, au elimu yenye manufaa.
Alikuwa na elimu, alisomesha. Kwenye kusomesha, waliosomeshwa na wao wakasomesha, elimu inaendelea. Au kijana chema mwenye kumwombea babake baada ya baba ashakufa na mama washakufa. Mwana asiposomeshwa hayo atayajua vipi? Na mtoto asipofundishwa hayo atayajua vipi? Hawezi kujua. Sasa sisi tuwasomeshe, wao wanufaike na sisi pia tunufaike wakati tumeenda mbele za haki. Lakini utakuta ya kwamba hawasomeshwi watoto elimu wanaostahili kusomeshwa, bali hata isitoshe hii kwamba wasomesheni, wapeni elimu na wafundisheni adabu. Kwanza sisi kama wazazi twastahiki sisi wenyewe tuwe na adabu. Kama wazazi twastahiki kufanya mambo ambayo kwamba mtoto akitizama iwe hukuiga kwa yale unayoyafanya. Tusifanye mambo watoto wetu kwenye kutuiga wakaharibikiwa kwenye mambo. Si wako mababa humtuma mtoto sigara dukani? Wako. Si wako mababa wanaotuma watoto rizla dukani, kanchukule rizla? Si wako ambao kwamba ni mababa huketi na watoto wao maskani, yeye akawala gati na huku ampatia mtoto wake gati? Yako haya. Yule mtoto wamuinua vipi? Na yule mtoto wamfundisha nini? Na yule mtoto wamwelekeza wapi? Siku moja baba mmoja alikuwa yuatembea na mtoto wake, baba yuko mbele, mtoto yuko nyuma. Baba akamwambia mwanake, mwanangu, tahadhari na unapokanyaga. Mtoto akamwambia babake, baba, tahadhari wewe unapokanyaga, kwa sababu mimi nakanyaga unapokanyaga wewe. Pale unapokanyaga wewe na mimi ndipo ninapokanyaga. Sasa sisi kama wazazi tuwe na mambo mazuri ili watoto wetu wapate kuiga ambao kwamba ni mazuri. Angalia, kuna wazazi kwa mujibu wa Qur'ani hutoa mafunzo mema na nyasia ambazo kwamba ni njema. Miongoni mwao ni mitume wa Allah tabaraka wa taala ambao kwamba tutapiga mfano wao baada jalsat al-istiraha. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Asema Allah tabaraka wa taala katika Suratul Baqara aya 130 mpaka aya 133. Idh qala lahu rabbuhu aslim, pindi alipomwambia yeye Mola wake mlezi, jisalimishe kuwa Muislamu. Qala, akasema aslamtu lirabbil alamin, nimejisalimisha kuwa Muislamu na mnyenyekevu kwa ajili ya Mola mlezi wa walimwengu. Wawaswa biha Ibrahimu banihi wa Yaqubu ya baniya inna Allaha astafa lakumud-dina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Angalia, hizi ni nyasia walizopawa mitume wa Mungu Ibrahimu na Yakubu, ya wao kuwa wanyenyekevu na wao kushika dini ya usawa, dini ya Uislamu. Nyasia iliyo njema, hawakusimama wazazi kwenye kubakia nao wasia kama huo pasina kuwapatia watoto wao, waliwapatia watoto nyasia zilizokuwa njema kuwa wanyenyekevu na kushika dini ya Kiislamu. Na sisi pia twastahiki kuiga hayo mafunzo yaliyoko kwenye Qur'ani. Si mafunzo ya kutuliwaza na kutukumbaza, ni mafunzo ambayo kwamba twastahiki kuyafanyia kazi. Watoto wetu majumbani tuwapeni mafunzo na nyasia zilizo njema, nyasia ambazo kwamba hata baba akiondoka itakuwa mwana hufaidika kwa wasia ambao kwamba baba ameutoa. Lakini ni kwamba wingi kati ya wazazi nyasia wanazozitoa si nyasia za haki, na wingi kati ya mamama nyasia wanazotoa kwa watoto wao, mabinti wao, ni nyasia ambazo kwamba ni chafu, mbovu. Lakini angalia wanawake wema kwenye kisa nilichokinukuu, vitabu vatuambia raat ummu ibnataha, siku moja mama mmoja alimuona binti yake, wakatazayyanat likulli zina, na ilikuwa amejipamba kwa kila pambo. Wahammat bilkhuruji, na ilikuwa na hamu huyu binti ataka kutoka.
Lihudhuri hafla lijaratiha, ili ahudhurie hafla na pati ya jirani yake. Faqalat al-ummu zajira, mama akasema kwenye kumwambia binti yake kiukali kwa kumkaripia, ya binti, ewe binti yangu, idha kharajti amama nnasi bihadhihi zina, ikiwa utatoka mbele ya watu kwa mapambo haya uliojipamba, famadha abqaiti lizaujuki, mume wako umembakishia nini? Mashallah, mama toa nasaha kwenye kumpatia binti yake, mejipamba kwa sampuli hii. Mapambo uliojipamba si mapambo ya kupambiwa wengine. Mapambo uliojipamba ni mapambo ya kupambiwa mume wako. Hivi ulivyo ulivyojipamba, mume wako umembakishia nini? Vitabu vatuambia wa aslahatil fatatu min sha'niha, basi yule binti baada ya kupawa wasia na mamake na kupawa nasaha na mamake, aliweza kujibadilisha, alienda kujibadilisha na mambo yakawa sahali na mepesi. Lakini ingawa kina mama hawako hapa, lakini kwenye mtandao message itawafikia. Lakini si wako mamama wanaovuruga mambo kwa kutaka kuingilia hata kati ya ndoa ya binti yake na mume wake. Kitizama jambo mama halimuhusu, lakini huingilia kati kwa wasia mbovu anaotoa kumpatia binti yake, hatimaye talaka, hubakia nyumbani, ama kawa binti yake ni sababu ya kuchezewa na wengine, baada ya mama kutoa wasia mbovu kumpatia binti yake kumhusu mume wake, sivyo? Ama utakuta mama pia yuko na binti yake, lakini humwelekeza kwenye mambo ambayo kwamba si sawa. Kuna mama mmoja hula marungi, Mungu amuongoze na atuongoze sote. Kwenye kula kwake alisikiwa hivi, mtu msikia kwa masikio yake. Marungi yalikatika, akawa hana tena marungi. Kamwambia Mmeru, niongeze dharba moja, takupa binti yangu kuanzia usiku mpaka asubuhi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nipe dharba moja, nipe niongeze, takuachia binti yangu starehe naye kuanzia usiku mpaka asubuhi. Twaenda wapi Waislamu? Ni mwelekeo gani anaopawa binti na mamake mzazi? Leo hawa hawa mamama na leo hawa hawa mababa, si kuna mabinti ndio waliotawala na kushika majumba? Kuna mabinti ndio wanaosomesha ndugu zao, na kuna mabinti ndio wanaolisha baba zao na mama zao, na kuna mabinti ambao kwamba ndio wanaolipa stima na maji na kila kitu kwenye majumba. Lakini hawa hawa hushuhudia mzazi kwa jito lake, baba shuhudia binti yake kazi anaoifanya ni chafu na kazi anaoifanya ni mbovu, lakini baba siseme lolote na mama siseme lolote, hatia na sababu kwamba ameshika nyumba ndio yoilisha nyumba. Ni mambo gani hayo tulionayo? Ni vipi hivyo tuendavyo? Hebu mtu atafakar na atasawar kwenye akili yake, huendaje endaje, vipi kitaweza kushuka chakula ambacho kwamba wafahamu kwenye binti yako njia anachokipata nacho. Huja mtu akamtafuta binti, ikawa binti hayuko, akasimama baba akasimama na mama kwenye kutaka kumwelekeza yule anayemtafuta binti yuko sehemu fulani, ama atampata vipi? Si sawa ndugu zanguni, na haya mambo yasikitisha, na haya mambo twastahiki kwenye sisi kujirekebisha kwa haya. Leo utakuta ya kwamba twawatukanwa kwa mingi, lakini nasema twajitukana ndio watu wakatutukana. Leo ni mingi ya kimakosa tulionayo, ni mingi ambapo kwamba ni kinyume na sheria tulionayo, ambapo kwamba mambo yakachefuka na mambo yakaharibika. Wako wazazi wanaouza mabinti zao na hilo walijua, wala hawajali kitu chochote. Lakini mwangalie mama mwema kwenye mapambo tu kujipamba binti yake, amwambia binti yake sivyo. Atuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, jueni ya kwamba nyote ni wachunga na kila mmoja ataulizwa kwa kile alichokichunga. Fal amiru alladhi ala nnasi ra'in, kiongozi yule ambaye kwamba yeye ni mchunga juu ya watu, ala nnasi ra'in alaihim wa huwa mas'ulun anhum, ikiwa ni kiongozi kwa watu, Mungu atakuuliza kuhusu uongozi wako. Warajulu ra'in ala ahli baitihi, na mtu naye ni mwenye kutizama na mwenye kusimamia watu wa nyumba zake. Wa huwa mas'ulun anhum, na yeye ataulizwa. Tusifikiri mambo yaisha hivi hivi. Kwa Mungu kuna hisabu, na kwa Mungu tutasimamishwa, na kwa Mungu tutahesabiwa. Tusifikiri tu tuyafanyayo hivi anavyoona, si kwamba haoni Mungu. Mungu huona na Mungu husikia na kila kitu rekodiwa. Lakini siku hiyo tutakaposimamishwa kwa Allah tabaraka wa taala, kwa kila suala kuulizwa, siku hiyo ndo tutajua ni kweli ilikuwa tufanya machezo duniani. Kwa Mungu hakupotei kitu. Tufanye tuyatakayo, tuseme tuyatakayo, tujidai tutakavyojidai, lakini kwa Mungu tutaulizwa. Na miongoni wa mambo tutakaulizwa sisi waume ni kuhusu majumba yetu. Taulizwa kuhusu mke wako, nitaulizwa kuhusu mke wangu, taulizwa kuhusu watoto wako, tutaulizwa kuhusu watoto wetu. Leo watoto hawana mwelekeo. Leo ukiangalia mabarobaro wa kivulana utasikitika shekhe, kwa msiba unaouona kwa mabarobaro, namna hali iliyo. Wako wapi wazazi? Sisi kama wazazi, ni yapi majukumu yetu kwa watoto wetu? Twasimama kwa lipi kwa watoto wetu? Lakini ni kwamba masuhulia yetu kwa watoto wetu tumesahau. Kubwa tunalolisema, twasema ya kwamba kanishinda mwanangu, amenishinda. Hakuna mtoto anayemshinda mzazi. Siku zote sikio halishindi kichwa. Mtendekeza tu nyingi kwetu sisi wazazi. Lakini mimi nasema ya kwamba leo watoto wetu wameharibika baada yetu sisi kuwatendekeza sana. Nyinyi angalieni, angalieni na haya mambo yapimeni. Tusende tu pasina kupima mambo. Mbona mimi nasema mbona hata hizi maskani za zetu hizi, mbona watoto wengine hatuwaoni? Wajua kuna watoto fulani wa kabila fulani hawaonekani. Kwa nini? Wale si watoto? Wazazi wao si wazazi? Watoto wetu si watoto? Sisi si wazazi? Lakini iweje watoto wao kwenye kudhia chembele choki kwetu wao hawako, lakini watoto wetu ndo wako hapo? Ina maana ya kwamba tendekeza kwetu sisi. Sisi ile kauli kuambiwa kwamba watendekeza watoto wao, jambo la ukweli ndugu zanguni. Watoto wetu tutawatendekeza, na masuhulia ya watoto wetu tumesahau. Ndio kaona sasa hivi ukitoka toka sasa hivi utafute wale ambao sema kwamba hakuna kazi. Wengi watoto wetu, wengi watoto wetu. Lakini angalia watoto wa watu wengine. Kazi, usingoje kazi ikujie, simama utafute kazi, utapata kazi. Hata kuuza matikiti maji, wale wauza ndizi, wale wauza matikiti maji, wale wauza maembe, tukitoka baada ya swala tutakula. Mungu awabariki kwa biashara zao. Lakini angalia hata watoto wetu namna tulivyozoezesha, ukimpa mkokoteni hawezi hata kufanya. Licha mkokoteni, mfungulie duka, kesho kutwa atalifunga, kesho kutwa atalifunga. Na mara kwambia mimi sitaki hii, mimi nitaka biashara fulani. Takriban biashara 10 wamfungulia na zote yoziharibu. Ashakufahamu ni baba wa aina gani na ni mzazi wa aina gani. Lakini tusisahau ya kwamba tutaulizwa kuhusu watoto wetu. Sisi huingia majumbani, na kwenye kuingia majumbani sisi tukatoka kwenda kuswali misikitini, na watu wakawa nyumbani hawaswali, na hata hatujali kwa hilo. Lakini angalia, wallahi wa billahi wa tallahi, kuna mzazi mmoja ninayemjua, mtoto wake asiposwali hali naye chakula, hali chakula mtoto ikiwa hakuswali, mwambia mtoto wake siwezi kula na mtu ambaye kwamba mimi hamsujudii Mola wake. Sitaki ukorofi kwenye nyumba yangu na sitaki ukorofi kwenye riziki ya Mungu. Twaweza hayo? Twaweza hayo? Watoto wetu siukesha vilabu, watoto wetu wa kiume na wa kike, na wakija wakigonga mlango alfajiri tukawafungulia, na asubuhi mbaazi ukamwekea, na saa saba pilau ukampa, na jioni chips akala. Ndivyo tulivyo, tuneneni kweli, ndivyo tulivyo. Lakini ni kwamba Kwa Mungu hakupotei kitu, tufanye tutakavyofanya. Maadamu Mtume sallallahu alaihi wasallam ashasema kwamba tutaulizwa, basi tutaulizwa. Walmar'atu ra'iyatu ala baiti ba'liha wa waladi, na mwanamke ni mchungaji mwenye kuchunga nyumba ya mume wake na watoto wake. Wahiya, na yeye mas'ulatun anhum, ataulizwa mwanamke kuhusu nyumba ya mume wake na watoto wa mume wake. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, qala ba'dhu ahlul ilmi, sema baadhi ya watu waliopewa elimu, inna Allah subhanahu, hakika Allah tabaraka wa taala, sikia nakala ilivyo nzito, yasalu alwalida an waladihi yawma alqiyama, atamuuliza mzazi kuhusu mtoto wake siku ya Kiyama. Kabla an yasala alwalada an waladihi, kabla hajamuuliza mtoto kuhusu mzazi wake. Fa innahu, kihakika ama kwamba, kama anna lilabdi ala ibnihi haqa, kama ambavyo kwamba baba ama mzazi juu ya mtoto wake ana haki, falil ibni ala abihi haq, na mtoto naye kwa babake pia ana haki. Sisi tutaulizwa kuhusu watoto wetu kabla watoto wetu hawajaulizwa kuhusu sisi. Maswala ya Mungu si masala ya kuulizwa kwamba wataka ID. Masala ya Mungu mengineo, sio kwamba pale waulizwa ukoo wenu ama toke mtu hakujua aseme yakujua ili upate ID, sivyo. Pale ni kwa Mungu, na Mungu mambo yake nkivyake, hafanani Mungu kwenye mambo, hafanani Mungu kwenye mambo. Tukataka mfananisha Mungu kwenye mambo. Na masuala ya Mungu si masuala ya kawaida. Masala ya Mungu si masala ukatoa hongo mambo yakaisha. Ni uulizwe ushindwe kujibu, akupe faili lako la duniani uloyatenda, kisha akuadhibu akitaka makusamehe. Na kwenye kukuuliza Mungu na kuniuliza Mungu, si kwamba hajui kwa tunayoyafanya, ataka tukiri wenyewe kwa tunayoyafanya ama tulioyafanya, ili tukiadhibiwa tuwe tumeridhika kwa makosa yetu tunayoyaona. Lakini kwamba kwa Mungu tutaulizwa, na maswali ya Mungu si masala ya hatia, masala ya hatihati, masala mazito sana. Na moja kwenye sisi kuulizwa, tutaulizwa kuhusu watoto wetu. Leo toka kwenye hotuba hii, mwangalie mtoto kwa kina, fahamu ya kwamba siku hiyo tutaulizwa sisi kuhusu watoto wetu kabla watoto wetu hawajaulizwa kuhusu sisi, kwa sababu kama ambavyo kwamba tuna haki kwa watoto wetu na watoto wetu wana haki kwetu sisi. Tukimaliza khutba, ni aya ya Allah tabaraka wa taala iliyoko katika sura Ali Imran aya 198, wama inda Allahi khairun lil abrar, na yaliyoko kwa Allah tabaraka wa taala ni bora kwa wale waliowema. Ani nabii sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, innama sumul abrar, watu hawa wameitwa abrar, watu wema, liannahum, kwa sababu wao barrul abaa wal abnaa, waliwafanyia wema wazazi wao na watoto wao. Kama anna liwalidayka alayka haqa kadhalika liwaladika alayka haq, kama ambavyo kwamba kwa wazazi wako wewe una haki na watoto wako pia wewe una haki kwa watoto wako, ama watoto wako wana haki kwako. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na asema Mtume rehma na amani zimshikie yeye, ma min mauludin, hakuna yoyote ambaye kwamba atazaliwa illa yuladu ala alfitra, isipokuwa huzaliwa juu ya Uislamu. Hawa watoto wadogo wanaozaliwa huzaliwa juu ya Uislamu. Yoyote atakayezaliwa ikiwa hajafikia miaka kubalighi, akifa huyo kwa uwezo wake Mungu fil janna, peponi. Lakini akibalighi, hapo huanza kuhesabiwa, kwa sababu taklifu za Mungu na sheria ya Mungu huingia kwa balighun aqilun, alibalighi mwenye akili. Hapo ndo mtu anza kuhesabiwa. Lakini hata hao watoto ambao kwamba wazazi wao si Waislamu, wakifa sasa hivi hawa watakwenda peponi biidhnillahi alkarim. Sasa Mtume asema ma min mauludin illa yuladu ala alfitra, hakuna kinachozaliwa isipokuwa huzaliwa kwenye Uislamu. Fa abawahu, msikieni Mtume sallallahu alaihi wasallam, wazazi wake yuhawidanihi, humfanya yeye kuwa Myahudi, au yunasiranihi, au humfanya yeye kuwa Mnasara, au yumajisanihi, au humfanya yeye mwenye kuabudu moto. Ina maana wazazi ndio kila kitu kwenye kuwaelekeza watoto wao. Sisi Tusimameni kiusawa ili watoto wetu wasimame kiusawa. Tukisimama kimakosa, na sisi tutawasimamisha watoto wetu kimakosa, na watoto wetu watasimama kimakosa. Leo tulivyosimama kwa watoto wetu sivyo, isipokuwa wale waliorehemewa na Allah tabaraka wa taala. Kuna mababa mashallah, kitoka alfajiri kuswali na bakora yake, na upande mwingine amemshika mtoto wake. Akifika mahala akishumu baba humwambia na mwana shumu, akitoa mkono kutoa salamu humwambia mtoto shumu. Akila naye akitaka kula kilichoko mbele kwa mtu mwingine, baba mwambia la, kul mimma yalika, kul mimma yalika, kula kilichoko mbele yako. Mafunzo mazuri baba anayoyatoa kumpatia mtoto wake. Mwasemaje mtoto huyu atakulia vipi na kwa sampuli gani? Lakini baba ukienda ukiwaona watu, ukienda kuanza na hivi, naye mwana ataanzaje? Kianza watakagonga hivi, si ndio hao tulionao? Mungu atuongozee watoto wetu. Lakini tuseme ya kwamba leo tumeharibikiwa na watoto wetu, na watoto wetu leo wameharibika. Lakini nasema ya kwamba sababu kubwa ni sisi wazazi. Tusimameni kiusawa kwa masuuli ya watoto, kisha tuombe taufiki kwa Mola wetu. Biidhnillahil karim, watatengezeka watoto wetu na watakuwa wazuri watoto wetu. Namwomba Allah tabaraka wa taala atuwafikie kila la kheri. Namwomba Allah tabaraka wa taala atufanye wazazi wema. Namwomba Allah tabaraka wa taala afanye watoto wetu kuwa ni watoto wema. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Yaqulu Allahu mukhbiran wa amiran, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma ij'al hadhihi jama'atana jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi muyyadan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam wa jannibna al-fawahisha ma dhahara minha wa batan. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurukum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wa aqimis salat.